Mimi naitwa Askofu Stephen Edward Nguvila kutoka Dayosisi ya Kusini Magharibi iliyoko katika eneo la Matamba la KKKT. Na mimi ni miongoni mwa wadau ambao wanapendekeza uwepo wa halmashauri ya wilaya ya Kitulo ambayo makao yake yatakuwa Matamba kwa sababu zifuatazo. Moja ni kwa sababu ya kusogeza usimamizi wa karibu kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, kwa sababu unapokuwa na halmashauri tutakuwa na wakuu wa idara, watendaji mbalimbali ambao watasimamia kwa karibu ile miradi inayopelekwa kule kupita kiutawala. Mtu anapotoka kule Matamba kwenda huko Mfumbi, Kimani, lazima atumie gharama kubwa kuja kwenye ofisi za wilaya. Kwa mfano, mtu anakodi pikipiki kutoka Mfumbi analipa 50,000, 60,000 kwa gharama hizi. Hiyo ni nauli ya kwenda Dar es Salaam. Sasa anakuja kufuata huduma za kiofisi, lakini pia watu wanasafiri kwa matibabu kwenda mpaka Ikonda kwa ajili ya kufuata huduma. Hii ni gharama. Halmashauri ikiwepo kule itakuwa imefupisha gharama za uendeshaji na za maisha kwa wananchi wa kawaida ambao ni wakulima.
Halmashauri ya wilaya Kitulo ni halmashauri ambayo inaombwa na tarafa tatu kati ya tarafa sita zilizopo katika halmashauri hii ya wilaya Makete. Tarafa hizo ni tarafa ya Magoma, tarafa ya Matamba na tarafa ya Ikuo. Sasa mchakato wa hili jambo au ombi hili umeanza muda mrefu kidogo, na kwamba ulianzia kwenye ngazi za vijiji, ulijadiliwa kule vijiji ambavyo vipo katika tarafa hizo, ukafikia ngazi ya kata ambazo zipo katika tarafa hizo, na mwisho wa siku baraza la madiwani katika kikao chake kilichoketi mwezi wa 8 nalo lilipata taarifa ya ombi hilo. Na kwa ujumla sasa baraza la madiwani kwa mujibu wa taratibu liliridhia mchakato huo uweze kuendelea. Sasa hatua iliyokuwa imefuata baada ya baraza la madiwani ni kitu kinaitwa kamati ya ushauri ya wilaya. Kwa mujibu wa sheria za uanzishaji wa mamlaka hizi, kamati ya ushauri wa wilaya ndio chombo cha juu katika wilaya ambacho kinapitia na kujadili na kutoa mapendekezo na ushauri wa namna ya maombi yalivyowasilishwa na hatimaye kuwasilishwa katika hatua zinazofuata. Kwa hiyo taarifa ile ya ombi iliwasilishwa kwenye kamati ya ushauri wa wilaya, imepokelewa, imejadiliwa na maazimio au azimio lililowekwa ni kwamba kama kamati ya ushauri wanaridhia kwamba tuwe na halmashauri ya wilaya Kitulo ambayo itatokana na halmashauri iliyopo sasa, halmashauri ya wilaya Makete. Na sababu kubwa zinazoelezwa ni kwamba jiografia ya wilaya Makete kiukweli kabisa milima na mabonde na maporomoko inapelekea kabisa kuzorota pengine kwa utoaji wa huduma kwenye baadhi ya maeneo, na hatimaye sasa umbali unaotumika sasa wananchi kupata huduma unakuwa ni kikwazo kwa maana ya wananchi kupata huduma stahiki na kwa wakati na pengine kwa gharama nafuu. Kwa mfano, tunayo kata moja inaitwa kata ya Kigulu. Kata ya Kigulu kutoka makao makuu ya halmashauri ambapo kwa mfano pana hospitali ya wilaya, ili ufike kata ya Kigulu, ili mtu kutoka Kigulu afike hapa halmashauri, anapita kwenye halmashauri tatu. Halmashauri tatu, kwa maana halmashauri ya wilaya ya Busokelo, anapita kwenye halmashauri ya wilaya ya Rungwe, anapita kwenye halmashauri ya Mbeya vijijini, na mwisho ndipo anaingia halmashauri ya wilaya Makete. Kwa unakuta ni umbali mrefu, ni gharama kubwa, na hatimaye hata ile huduma ambayo angependa ipate basi anaipata akiwa amepata usumbufu kidogo. Kwa hiyo ndio maana ikaonekana basi tuwe na halmashauri nyingine ya Kitulo ambayo itasaidia kupunguza adha ya wananchi pengine kusafiri kwenda kupata huduma mbalimbali za kiutawala na pengine na huduma za kijamii. Sasa tulichofafanua pale kama wataalamu ni kwamba tumewaambia kwamba huu ni mchakato, ombi limepokelewa, lakini mwisho wa siku maamuzi ya mwisho hayatokani na kikao hiki. Tutawasilisha mapendekezo haya yaliyowasilishwa kwenye mamlaka husika, na kwenye mamlaka husika hatua inayofuata ni kupeleka kwenye kamati ya ushauri ya mkoa, hiyo inaitwa RCC. Kwa sisi tutawasilisha muhtasari wa kikao hiki na maazimio ya kikao hiki kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa, na wao vile vile watatoa mapendekezo yao, watatoa maelekezo yao, watatoa ushauri wao, na mwisho wa siku sasa na kamati ya ushauri wa mkoa nayo itawasilisha kwenye mamlaka zingine kwa ajili ya maamuzi zaidi. Kwa ujumla hii ni moja ya hatua tu ambazo zinapaswa kufuatwa kwa mujibu wa taratibu.
Isitambulike vibaya. Ile ni eneo tunaloliomba kwamba iwe halmashauri ni tarafa tatu: tarafa ya Magoma, tarafa ya Matamba na tarafa ya Ikuo, kwa mujibu wa dokumenti zetu zilizopo. Kwa hiyo naomba, si jambo la eneo moja. Sisi chama hili jambo tunaliafiki kwa 100%, na ndio maana tangu awali niliwahi kushauri, naomba kwenye jambo hili lisitumeke, hata kwenye vikao vinavyofuata vya RCC tunaliombea lipate baraka, mwisho wa siku tuwe na halmashauri hiyo kwa ajili ya kuipushi wilaya yetu ya
Mpango huu mlionao na nyinyi mtengeneze mpango mwingine mkakati wa kuleta, wa kuvutia uwekezaji kwenye eneo lile. Ukileta ukiwa na mpango mkakati wa namna ile, wawekezaji wengi watakuja maeneo yale. Haya maendeleo sio ya kwangu mwenyewe, sio ya Sweda, sio ya mkurugenzi, ni ya wananchi ambao wameona kuna uhitaji wa kuwa na halmashauri. Sio hitaji ya viongozi, ni hitaji la wananchi kabisa walio wengi. Na demokrasia, wengi wape, wachache nao wanyime, wajiunge huko kwa wengi. Kwa hiyo tuombee mchakato ufike mwisho. Hatua hii ya kwanza umeanza, hatua CMT imepita, baraza la madiwani umepita, umekuja kwetu umepita, sasa unaenda mkoani tena kujenga hoja, tutapita na naamini tutapita. Na kishatoka hapo ni kuombea tu.